Kadhaa tumekuwa tukisikia shughuli na kazi za Tony Rashid. Tena kwa mara nyingine anarejea ulingoni dhidi ya Sabelo kutoka South Africa. Ni siku ya tarehe 24 mwezi huu wa pili pale Ubungo Plaza. Mpaka sasa zimesalia siku takribani 10 kuelekea siku hiyo. Tumsikie Tony Rashid anakwambia anakuja na ngumi kinyundo, eh? Sawa, ngumi kinyundo tutaishuhudia hiyo siku. Pengine nini ambacho anatuahidi tena kupigana na mtu wa nje ya Tanzania? Tutashuhudia yale ambayo anafanya mara zote. Mimi ni Zaina Mohamed, karibu. Tony, habari yako?
Poa sana.
Mzima?
Mimi niko poa.
Wema kabisa.
Fresh.
Mbona kama una vibe afu siku zimebaki chache?
Mi kawaida yangu kupoa, yani tu nimepoa.
Umezisikia salamu alizotuma mwenzio, lakini Sabelo anasema Tanzania nakuja.
Nimezisikia salamu na mimi namkaribisha Tanzania.
Unamkaribisha kivipi?
Na maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi, kambi yangu tumejiandaa vizuri vya kutosha.
Tueleze maandalizi.
Ni surprise nyingi sana. Takribani mwaka mzima sijaingia katika ring. So nafikiri Watanzania wamenimiss.
Yes.
Kwa hiyo nakuja kuwaletea kitu walichokuwa wamekimisi. Kwa hiyo surprise zipo nyingi sana.
Tunakumbuka mara mwisho ulishinda dhidi ya mtu ambaye kutoka nje, alikuwa ni Malawi bila shaka.
From South.
Msauza, ulishinda na hatimaye tena unaletewa mtu mwingine kutoka South Africa.
Yeah, unajua siku zote champion kama champion lazima akutane na machampion. Bingwa huwezi ukawa bingwa bila kukutana na mabingwa. Kwa hiyo lazima nikutane na vigongo. Yeah, nafikiri Sabelo ni bondia mzuri, sio wa kumbeza. Ndio maana nafanya mazoezi na nimejiandaa vizuri vya kutosha, na hakika na imani nitafanya vizuri siku ya tarehe 24.
Nini ambacho kilimweka Tony Rashid nje ya ulingo takriban mwaka mzima mpaka sasa tunakwenda kushuhudia pambano lake tarehe 24?
Sana sana sponsors, vile vile kuna changamoto za hapa na pale. Yeah, kwa hiyo ndio maana tukawa tupo nje ndani ya muda mrefu bila kucheza katika ring. So nafikiri safari hii nimepata nafasi, kwa hiyo nataka niwaonyeshe Tanzania ni nini Tony ambacho nilikuwa nacho kwa muda mrefu. Yeah.
Huko kwenye mwaka mzima nini ambacho umekizingatia hasa wakati upo bado unafanya maandalizi, kwa sababu unajua hii ni kazi yangu na ipo siku nitaenda tena ulingoni?
Mazoezi mengi. Ujue bondia kama bondia tu wa kawaida huwaga anafanya mazoezi akiwa na mechi. Lakini ukiwa bingwa unatakiwa ufanye mazoezi kila siku.
Mazoezi kila siku.
Yeah.
Kwa mwaka mzima ulikuwa unafanya mazoezi.
Yeah.
Tutashuhudia sasa mchezo namna gani? Kwa sababu mwaka mzima hujapigana, hujaingia ulingoni na mara ya mwisho ulishinda, unaletewa msauzi tena na unasema hujapigana. Bila shaka una kiu ya ubingwa wa huu mkanda ABU unautaka.
Ya hakika ubingwa na mnao sana na nataka niendelee kuishikilia, kuiwakilisha bendera yangu ya Tanzania. Kwa hiyo natumaini nitafanya vizuri na nimejiandaa vizuri vya kutosha na imani nitafanya vizuri. So Watanzania tu dua zao nyingi, na nashukuru kwa support ambao wananisupport kwa namna moja ama nyingine. Ya, wapo ambao wananisupport kambini, wapo ambao wananisupport kwa maombi japo kwa wako mbali nje ya mikoa huko. Nashukuru sana. So kikubwa tu ni kwa ajili ya kwenda kubakiza mkanda na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na uhakika nitaenda kuchukua ubingwa na sitowaangusha Watanzania.
Amna raundi ya ngapi yule msauzi anaacha mkanda nyumbani?
Unajua knockout huwaga haupangi bondia, inakuja automatic.
Inakuja automatic.
Yeah, so round yoyote, na wasitegemee kana kwamba eti Tony tu ataenda kwa ajili ya knockout. Vyovyote vile naweza nikacheza na michezo mingi sana. Ukiwa kama bingwa kuna vitu vingi sana inabidi ujifunze. Tony ni bondia ambaye anatoka chini anakuwa. Kama mlivyoona mara kwanza nilicheza na Bongani, nilifanya mistake nikapoteza. Mara pili tukajipanga, tukaja tukabakisha ubingwa Tanzania. Nazidi kukua na kujifunza vitu vingi. So takriban mwaka mzima kuna vitu vingi ambazo najifunza ndio. So kwa hiyo wategemee kitu chochote. Ya, anaweza akapigwa mtu ngumi 100, akapigwa mtu ngumi 10, akapigwa mtu ngumi moja moja kama kawaida. Unajua kwa nini naitwa AK47? Kwa sababu ya naweza nikakupiga ngumi 10, naweza nikakupiga moja moja.
Moja moja.
Ya, yani mfululizo afu hata moja moja. Kwa hiyo ndio maana nafananishwa na silaha hiyo ya kivita. Kwa hiyo watarajie mambo mazuri wa Tanzania. Na michezo mingi sana, surprises zipo ni nyingi sana.
Kumekuwa na support kubwa sana kwa upande wa Vitasa, tunaona wadhamini ni wengi, mwamko wa mashabiki pia, watu wanapenda kutazama. Hii kwenu kama mabondia mmeipokeaje mpaka sasa Tanzania? Haipiti mwezi kuna pambano limeandaliwa.
Ni jambo zuri na ngumi inakuwa inazidi kukua. Japokuwa Tanzania wapo mabondia wengi sana. Kwa hiyo makampuni pia yapo mengi, lakini bado makampuni hayajajitokeza mengi sana katika kuwekeza katika ngumi. Yaendelee kujitokeza makampuni mengi sana ili Ngumi iwe inachezwa ni karibia kila mwezi na sio tu Azam. Ngumi hata siku nyingine tu tunaiona hata katika crowds tu tunaiona katika yani media tofauti tofauti, umeona. Kwa hiyo ndio maana unashangaa muda mwingine bondia anakaa muda mrefu kwa sababu tu ni inakuwa ni Azam tu peke yake ndio wanakuwa wanaisupport. Kwa sababu sasa mabondia wako wengi sana Tanzania. Kwa hiyo hawezi akacheza huyu akaja akacheza huyu. Kwa hiyo ndio maana unashangaa, kwa mfano mimi nimekaa muda mrefu sana, karibia mwaka mzima. Yeah, umeona. Na hiyo kutokana na uhaba wa makampuni kuwekeza katika ngumi. Kwa hiyo wanajitokeza ndio, hatukatai, lakini waendelee kujitokeza kwa wingi na serikali yetu pia isapoti sana ngumi. Kama inavyosapoti mpira isapoti ngumi, kwa sababu ngumi na pia tunaiwakilisha Tanzania kidunia. Umeona? Kwa mfano kama mimi ni bondia namba 1 Tanzania, lakini vile vile ukienda katika mitandao ya ranki za kidunia mimi ni bondia namba 17. Kwa hiyo mtu akifungua anaiona bendera ya Tanzania pale, anajiuliza, ah, huyu TONNY RASHID wa wapi? Huyu wa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo na sio TONNY RASHID niwe peke yangu tu pale 17, ikiwezekana hata mabondia wengine waje washike nafasi za juu zaidi kwenye 10 bora kama hivyo, kwenye 5 bora, hata ikiwezekana kidunia mtu awe namba 1 kutoka Tanzania kidunia. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri na serikali waitilie nguvu katika ngumi.
Unafanya vizuri na unapeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa, lakini pia ndani tunafahamu namna ambavyo unafanya vizuri. Umekaa muda mrefu, unarejea, unapewa bondia kutoka nje. Hii inatafsiri kwamba hakuna wandani ambaye unaweza kupigana naye?
Yeah, ndio maana nilikwambia bingwa lazima akutane na mabingwa. Mimi ni bondia namba 1.
Okay, kwa hiyo wandani hakuna ambaye anakusumbua.
Mimi ni bondia namba 1 Tanzania.
Yes, tunafahamu.
Nitacheza na nani sasa?
Tony,
Mimi ni bondia namba 1 Tanzania.
sawa, lakini si kuna wengine wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri wangapi?
Wapo kina Mwakinyo, kina Karim Mandonga, kwa Kiduku.
Ya blazangu Mwakinyo na respect sana. Siwezi nikapigana naye, ni uzito tofauti.
Ah, okay.
Ya, lakini sasa Mandonga pia siwezi nikapigana naye, ni uzito tofauti.
Mandonga. Ah,
Uzito tofauti. Umeona? Kwa hiyo mimi unajua unavyo katika zile rank za kidunia uwezi ukacheza na namba 2, inabidi uendelee kucheza na walio juu yako.
Na top.
Kwa hiyo ndio maana sisi tunaangalia kimataifa zaidi, kwa sababu mimi ni bondia namba 1 Tanzania. Sasa hapa Tanzania nitacheza na nani? Siwezi nikacheza na namba 2. Kwa hiyo nikicheza na namba 2 ina maana kwamba nitaendelea kubaki pale pale. Kwa hiyo tunaangalia kinini? Kitaifa. Ndio maana sasa tunacheza na South, nacheza na bondia kutoka nje, mradi tuendelee kupanda renki za kidunia. Pale duniani tuko ni wa 17, sasa tuendelee kufika mpaka ya, tuendelee sasa tufike mpaka namba 1.
Hatutaki kushuka. Tony, ili kuepuka ile kadhia na fedheha ya kwamba Tony amebebwa kwa sababu tu ni Mtanzania na amepigana na mtu kutoka nje, vitu gani utazingatia siku hiyo ili kuepuka tu ile kadhia kwamba Tony amebebwa?
Unaambiwa safari hii na kipindi hiki Watanzania wanaijua ngumi. Ya, kwa hiyo wanaijua ngumi, huwezi kumdanganya Mtanzania eti oh, mtu akicheza tu pale wanaonekana. Kwa hiyo nafikiri na ni waahidi tu Watanzania nitaenda kuonyesha mchezo mzuri. Yeah.
Lolote kwa mashabiki na wapenzi wa ngumi?
Nachotaka kuambia mashabiki na wapenzi wa ngumi, nawapenda na waendelee kunisapoti. Siku ya tarehe 24 wajitokeze kwa wingi, ambao hawajalipia visimbuzi walipie kwa ajili ya kuangalia TONNY RASHID anafanya nini, na dua zao ni muhimu sana. Unajua kumtanguliza Mwenyezi Mungu ndio jambo la muhimu. Kwa hiyo kokote walipo Tanzania, naomba waniombee siku hiyo ya tarehe 24 tufanye vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante.
Tulikuwa naye TONNY RASHID ambaye anapambana tarehe 24 na Msaus. Nini ambacho anakwenda kukifanya amezungumza hapo. Naitwa Zaina Mohamed, asante.